Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi? Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la pili, tambua umuhimu wa kipengele cha kimtindo kilichotumika katika dondoo. Alama 4. Swali la tatu, bainisha toni iliyotumika katika dondoo. Alama 2. Swali la 4, eleza sifa za msemaji zinazojitokeza katika dondoo. Alama 2. Na swali la mwisho, thibitisha kuwa anayerejelewa alihitaji kuachwa apumzike. Alama 8. Swali la kwanza, muktadha wa dondoo. Msemaji ni Sara, alikuwa akimwambia Yona wakiwa nyumbani kwa Sara na Yona, na alimwambia haya wakati ambapo Yona alimwambia Sara amuite bintiye aje ampeleke hospitalini. Swali la pili, tambua umuhimu wa kipengele cha kimtindo kilichotumika. Hapa tunaona kipengele cha kimtindo ni swali balagha. Hivi atayashika mangapi? Na swali balagha limetumika kwa njia mbili. Moja, kuibua hisia. Tunaona linaibua hisia za huruma. Hivi atayashika mangapi? Pale tunapata zile hisia za huruma. Pili, kuonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii. Yaani mwanamke ana mambo mengi ya kushika, ana mambo mengi ya kufanya, shughuli anazostahili kutekeleza ni nyingi. Swali la tatu, bainisha toni iliyotumika katika dondoo. Hapa tunaweza pata toni ya huruma. Wakati anauliza hivi atayashika mangapi, tunapata zile hisia za huruma. Vile vile kuna toni ya unyenyekevu. Anaposema mwache, mwache mtoto apumzike. Yaani ni kama anamuomba Yona, mwache tu apumzike, mwache mtoto apumzike. Kwa hivyo pale tunapata toni ya unyenyekevu. Swali la 4, eleza sifa za msemaji zinazojitokeza katika dondoo. Tunaona Sara ni mwenye huruma. Unaona jinsi ambavyo anashangaa Neema atashika mangapi, atawezaje kufanya mambo hayo yote. Pili, Sara ni mnyenyekevu kutokana na ile hali ya kumuomba Yona amwache mtoto apumzike. Anasema tu kwa unyenyekevu. Thibitisha kuwa anayerejelewa alihitaji kuachwa apumzike. Anayerejelewa hapa ni Neema, binti ya Yona na Sara, na kwa kweli alistahili kuachwa apumzike kwa sababu moja, tayari Neema alikuwa ameolewa, ana bwana na watoto anaoshughulikia, na tunajua kwamba kazi ya ndoa si rahisi. Kwa hivyo na kweli alistahili kuachwa apumzike. Pia alikuwa ameifaa familia yake kwa hali na mali. Alikuwa amewafaa wanuna wake kwa kuwalipia karo. Vile vile tunaona anagharimia matibabu ya Sara. Pia tunaona anamtumia Yona pesa za kununua dawa. Vile vile anamtumia Yona pesa za kwenda kwa wazee wenzake. Pia tunaona alikuwa amewaajiria wazazi wake wafanyikazi wa kuwasaidia kule nyumbani, japokuwa tunajua waliacha kazi. Vile vile tunaona anafika nyumbani kumchukua mama kwenda kliniki. Vile vile tunastahili kumwacha Neema apumzike, tukikumbuka kwa kweli ulezi wa mjini haukuwa rahisi kwa Neema. Inabidi aamke mapema, arudi nyumbani usiku, hakuwa anapata hata muda wa kuonana na mwanawe, na kwa hivyo kwa kweli alistahili kupewa nafasi ya kupumzika.